Na tukiangazia mengine ni kwamba wamiliki na wahudumu wa mabasi katika kaunti ya Mombasa wametaka madereva kuwa waangalifu ili kupunguza ajali katika barabara ya Mombasa kuelekea Nairobi hadi Kisumu. Wakizungumza huko Mombasa, wadau hao katika sekta ya uchukuzi wametaka serikali ya kaunti kuwatengea mahala maalum badala ya kuegesha magari barabarani. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatuarifu mengi kutoka huko Mombasa.
Wakiongea katika hafla ya uzinduzi wa basi la Janam, maafisa wa polisi halmashauri ya uchukuzi NTSA, wamiliki wa mabasi na wahudumu wametaka jitihada za pamoja kuhakikisha usalama barabarani umedumishwa kila mara, wakisema utepetevu wa madereva umechangia pakubwa kwa ajali zinazoripotiwa kila mara, hasa katika barabara ya Mombasa kuelekea Nairobi hadi Kisumu.
Na watu wetu tumejaribu sana kuwaelimisha, tumeweza pia kuwapeleka mpaka wale ambao wanatii sheria kama wanasomesha upande wa sheria NTSA. Tumeongea na traffic ambao pia wanalinda hizo sheria, na tumejaribu kuwa train, na haswa kitu ambayo inafanya hizo accident kuwe ni ignorance na negligence ya madereva.
Changamoto inayokumba wafanyabiashara ni kupeana conducive environment ya kufanya biashara, na serikali pia isimame na sisi ili tunapokuwa na challenges tukiwaambia wapate njia ya kutuhudumia ili tupate njia mzuri ya kuendeleza biashara zetu.
Process inafanya watu wanaanza kufanya vitu chini chini, na nini ambayo inatokezea next ndio unapata tunapokuwa na so many accident because mtu ako kwa business anataka returns, lakini zile processes ambazo afaa afuate ye mwenyewe anaona anaenda kupata negative in terms of business. So ndio unapata unaona watu wengi wa biashara, buses nyingi wanatoroka vitu ambazo zingefaa ziweze kuprotect mwananchi.
Wahudumu hao pia wanaitaka serikali ya kaunti kuwatengea mahali maalum kuegesha magari yao ili kutatua changamoto la mabasi kuegeshwa kando ya barabara na kuchangia kwa msongamano katika eneo la Mwembe Tayari.
Mi mwenyewe most of the time naenda kupanda basi pale, unapata siwezi drive because kuna basi nataka kupaka hapo hapo kwa barabara. So I think hii ni plan ambao national na county government wajaribu kuangalia in terms of cities, kwa ajili kila cities iko na structures za development, na saizi kwa generation tuko kwa generation ambayo hatufai kuwa na hizi challenges kwa saizi.
Hata hivi saa hii ukiangalia sana sana mahali magari wanabebea pale Mwembe Tayari, hakuna nafasi ya kutosha ya kubebea abiria. Kwa hivyo tungeomba serikali, sababu hata sisi kama investors tunaumia sana upande wa transport, upande wa parking. Tungewaomba watenge sehemu maalum ambao sisi kama investors ama wale ambao wana usafiri wa magari tupate kuweka magari zetu, na wale abiria wetu pia wapate mahali pazuri, hata wakati wanapongoja gari wapate mahali pa kukaa, na gari zetu pia zipate mahali pazuri pa kusimama.
Vilevile wametaka ushirikiano na wadau wote katika sekta ya uchukuzi ili kuhakikisha sheria na kanuni zimefuatwa kila wakati.
Gari zote lazima zizingatie sheria, na bila kuzingatia sheria kuna mambo mengi hutokea, haswa upande wa dereva, sababu dereva ndio muhimu sana upande wa kuangalia sheria na kuepushana na sana sana mambo ya accidents.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba wabunge